Hey baby.
Hi.
Wow. Eish.
Here's your dinner and a rose for you, sweetheart.
Damn. Oh.
Yes. Do you need anything else?
For now sihitaji. Nahitaji tu wewe. Yeah, unakaa vizuri.
Kwanza kula kwanza. Okay.
Wow, bye.
Bye.
Oh.
Hello, hello guys, it's Agape hii na leo tuko maeneo fulani. Kama huja subscribe kwa channel yangu mazee, subscribe, road to 5K mazee, na nitashukuru. So guys, ukiniangalia niko na mrembo mmoja hapa anajulikana kama Anita. Anita amepotea sana pale kwa mtandao, lakini leo hii nimesema acha niambie Anita tufanye video na yeye. Tuko mahali tunakula supper. So guys, tulisema ombea lazima, ombea nayo haitaki uzembe, ombea lazima tuwaletee. So guys, kuna chai moto iko pale hivi kwa mtandao ina trend sahi. Nataka nialike Anita wasalimie, ndio sasa tupige ile hombea, kwa sababu mambo ni mingi, masaa ndio chache jameni, lakini hombea lazima tuwaletee. Hey, mambo.
Poa.
Hey, hey, Anita, hebu salimia mafans, wamekumiss sana, umepotea sana pale kwa mtandao.
Hello guys. Sijapotea, mi niko. Mnaniona tu. So leo niko na Fay. Tumekuja kuchambua chambua vitu mbili hapa hivi. Tatu. Yeah. Tukiendelea na kasapa hapa hivi.
So, guys, poleni sana, niko njaa. Mimi sijakula lunch, niko njaa. So kuna huyu msichana Anita, sijui kama umeona huyu msichana mwenye nini ana trend sana, amepigwa tattoo ya boyfriend yake hapa kwa uso. Mapenzi yake, mapenzi wewe nikikupata.
Sijui ni Paul, sijui ni Kibe Paul ama ni Paul, kitu kama Kibe Paul ama ni Paul.
Sijui anamuita aje.
Mimi ndo nimeona, lakini kuna Paul. Wewe Paul wewe. Umeshikia huyo msichana kapotea. Atakuacha tu si.
Si msichana, acha nikwambie huyu msichana, eh?
Ni bibi. Ni bibi yake.
Okay, sikatai ni msichana, lakini si eti ameshukua kamuti. Huyu msichana ndiye ako na ujinga. Guys, leo hii ukiwa na boyfriend, huwezi trust boyfriend yako. Ni sawa, ile trust itakuwa, lakini kuna ile design yenye huwezi mtrust 100% hadi unaenda unapigwa tattoo ya jina yake hapa hivi kwa uso. Jameni, watu wangu, nakwambia,
Ni mapenzi. Mapenzi tight kama kifuniko ya gas.
Mapenzi gani mazee Anita? Hiyo si mapenzi, hiyo inaitwa show off, na pale ndio unapatanga mtu anaachwa juu huyu msichana akiachwa na huyu jamaa, huyu jamaa si permanent.
Mapenzi.
Huwezi niambia huyu jamaa ni permanent wake. Akimuacha ataenda wapi na hizo majina zake, sijui Paul, sijui ni Kibe au ni Kibe.
Nowadays kuna tattoo remover. Tattoo kikubo,
Ni sawa, hatukatai, lakini already wasee washaona huyu msichana amepigwa matattoo.
karibu ni kwake.
Watu wangu, mi sasa mi hapa mi naona huyu msichana kitu tu naweza mwambia ache upumbavu jameni.
Lakini nikuulize, anatoa wapi hizo guts za kuchora mimi huyu over my dead body nijikute kama ni watu huku nje unapata msee hadi ashaolewa but bado amini.
Mm. Yeah. Eh.
Mtu yangu tattoo. Lakini mapenzi wewe, hiyo imezidi.
Hii yake imezidi, imetuchanganya, lakini
Imeleta ile ujinga, imeleta ile ujinga ya. Lakini mademu wengi tunakuanga na hiyo ujinga.
Unajua madem, acha nikwambie,
Unapenda sana, unaumizwa baadaye.
maboys washaisoma madem akili zao, akili ya mwanamke inakuanga dogo, hatukatai, si ndio? Lakini ni sawa, kuna wake pale watamtusi, lakini acheni niwaambie ukweli, Acha kudanganywa na mwanaume. Eti mwanaume akikwambia nakupenda, akikubaia kuku kama hii, jameni, unampenda 100%. Ile si mapenzi.
Hii ni kitu ya kujinunulia. Unabambika.
Hii ni kitu ya kujibaia. Hii ni kitu ya kujibaia, unajispoil, unasema leo acha nijispoil kidogo kidogo jameni, na maisha inaendelea pale.
Unajispoil.
Lakini si kudanganywa na mwanaume pale anaenda kwanza. Leo hii Anita, nimesikia huyu msichana amepelekwa kwa nini? Amepelekwa kwa supermarket akabaiwa yogurt ya 80 bob. Sasa amespoiliwa. Hiyo kitu imetrend sana.
Nimeona hiyo kitu by the way.
Amebaiwa yogurt ya 80 bob. Sasa amemspoil. Hiyo ndio kumspoil sasa.
Na sijui nini vile tulifichwa. Mimi hadi sikutaka kufuatilia nijue ni nini. Juu wengine huyo demu ako na ujinga mingi. Lakini acha niache kusema ni ujinga. Kuna watu huku nje wengi wanamsupport. Mimi it can never be me. Siwezi support. I'm not.
Mimi siwezi piga tattoo ya mwanaume kwa mwili yangu kwa sababu huyu mwanaume si permanent. Mwanaume hata mpendane aje, hata akupende nini, akubaie hata Prado, akubaie hata nini, jameni, hata akubaie nyumba, mwanaume ni yule yule. Wasee wangu, mwanaume leo hii anaweza kuacha, atakwambia nakupenda, uko na makalio, uko na makalio kubwa, ama uko na matiti smart, ama uko na sura nzuri unapendeza, ama uko na nini kucha, lakini after mmeachana, ametoka hapa nje, anaona mwingine. Hakuna mwanaume anaweza tulia na mwanamke mmoja pale, na kama yupo nini, wengi wao wanatudanganya pale nje. So huyu msichana amekosea sana kupiga tattoo, ako na ujinga, upumbavu. Mi naweza mwambia hiyo ni upumbavu, eh? Juu umejaribia maisha yako. Amejaribia maisha yake, amejaribia maisha yake kupiga tattoo ya mwanaume, hata kama inatolewa, wanaume wengine washaona huyu msichana ako na upumbavu, hata nikishikana na yeye ataenda kunipiga tattoo hapa.
Bana.
Na wanaume hawapendi hizo. Mwanaume anapenda nikikupenda nionyeshe mapenzi.
Lakini acha nikwambie, maybe unajua huyo boy sijui ni boy ama ni nini. Unaona anatokea kwa video. Ako na ile majigambo, yani anajigamba.
Yes.
Ako na ego. Anatokea hapo hivyo, so anasema eti sasa anataka kuonyesha eti wanaume, eti nini anafanyia demu yake ndo akamchora. Mimi nilikuwa nangoja nione kitu ya maana.
Alisema aje?
Eti kusema nini? Ama anataka kuonyesha vitu amemletea.
Ni nini?
Nikaona si ni wako kwa yoga tunaongelea.
Oh, hiyo yogurt ya 80 bob. Sasa hebu niambie kama huyu dem hana ujinga ama hiyo si ufala.
Okay. Sikatai tunafaa ku appreciate kitu yenye tumeletewa na watu, lakini hiyo yao hapana.
Yes. Ah, hiyo yao si mapenzi. Hiyo yao ni show off. Hiyo yao si mapenzi. Ama utasema aje?
Ujinga mingi sana. Ujinga haijaionekana. Wewe ushaiona mtu amechora tattoo kwa uso?
Hiyo sijawahi sikia.
Ya, zeki kwa uso ya mtu wake. Hai. Hata hiyo mapenzi iko nayo. Kuna venye inakaa.
So guys, mi kitu tu nitawaambia, huyu msichana amebebewa akili, labda amechukuliwa kamti na huyu mwanaume vile Anita amesema, amebebewa akili. Mtu mwenye ako na akili mzuri, ukipata mwanaume anakupenda, pendaneni, hata mkitaka mtuonyeshe kwa mtandao, lakini usipigwe tattoo. Mi kuna mapenzi ingine napendanga kama ya Diana B na Bahati. Diana hajawahi pigwa tattoo ya Bahati, na wale wasee ukiangalia wanapendana, hata kama anavaa design nyingine yenye ametuaibisha juzi, si kama mafans wa Diana. Wale wasee wanapendana, na D hajawahi pigwa tattoo.
Umeongea sana.
Siku yeah, nimeongea sana juu
Umeongea sana. Ukuli ndakusaidia.
yeah, acha nikwambie, mimi niko hapa kuambia, ni kuwaletea udaku, manake udaku haitaki uzembe. Mazee, niko njaa, sijakula lunch leo, nimeshinda shoot mazee, nimeshinda kazi.
Nimekuwa nimeshikana, saa hii ndio nimesema acha nikuje hapa, nipite hapa, nikule kanini, nikule kasako ndio nikifika kwa nyumba nilale.
Unajua pia mimi na umenitoa.
Ndio hiyo.
So, basi kwa nataka kuuliza. Karibu nisahau. Unaona yule mwingine anapigwa kofi na mboga.
Ngoja, hiyo ni motion ya next. Ngoja. Guys, tupatane tena kwa next video. Bye bye. Mimi nawapenda sana.
Pia mimi nawapenda.
Na uache kupotea kwa mtandao.
Mimi natokea.
Sawa.